Habari mtazamaji wa APC TV, ikiwa ni siku nyingine tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2020. Mimi ni Gladness Zakaria, niko tayari kabisa kuletea taarifa zilizojitokeza katika magazeti siku hii ya leo kwa kukusomea vichwa vya habari vya ukurasa wa mbele. Na kwa kuanza, niko na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na habari kuu iliyopewa kipaumbele hapa ni uteuzi wa kimkakati CCM, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Vyama vyazuiwa kutumia zaidi ya bilioni 17, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. JPM tuliowateua wanakubalika, na habari hii pia unaipata katika ukurasa wa tatu. Na katika habari picha inaonyesha baadhi ya wagombea walioteuliwa na chama cha CCM siku ya jana na baadhi yao ambao hawajateuliwa. Na katika gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako, habari kuu iliyopewa kipaumbele hapa ni kimeeleweka CCM, JPM aweka historia ya uteuzi wa wabunge bara na visiwani Chama cha Mapinduzi. Zaidi ya 80% ya vijana wapitishwa na wazee 20%. Majina mapya yaliyochomoza: Mrisho Gambo, Fred Lowassa, Charles Kimei na Profesa Nkanda. Wakongwe wa siasa wastaafishwa rasmi akiwemo Chenge, Adadi Rajabu na wengineo. Na habari hii inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kesi za uchaguzi kuisha ndani ya miezi 4, na habari hii unaipata kwa undani katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Nikiangazia katika gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, na habari kuu iliyopewa kipaumbele hapa ni CCM haki imetendeka, asiyeridhika aje kwa ufafanuzi, na habari hii unaipata kwa undani katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. CCM yatangaza rasmi kikosi chake cha uchaguzi mkuu. Gwajima akabidhiwa Halima Mdee Kawe, Makonda achemsha, atoa ujumbe kupitia Instagram, na habari hii inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Na nikiangazia katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kuu iliyopewa kipaumbele hapa ni damu changa CCM 2020 yapitisha watakaohimili nguvu ya wapinzani watano waliotimka Chadema wapeta, na habari hii inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 4. Ya moto CCM wapinzani hadharani, na habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 4. Na nikiangazia katika gazeti la Tanzania Fikra Yakinifu, habari kuu iliyopewa kipaumbele hapa ni kumekucha, wajumbe halmashauri kuu ya CCM nao wafyeka wengine waliopita kura za maoni, JPM aeleza ugumu kupitisha wagombea, na habari hii inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 2, wa 3 na wa 4. Na katika habari picha inaonyesha wakongwe walioanguka na waliopindua meza. Ndani ya gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kuu iliyopewa kipaumbele ni imekula kwao, vigogo watoswa uteuzi wa wagombea ubunge CCM, yumo Chenge, Serukamba, Balozi Adadi, Dr. Mwanjelwa, Gwajima, Silinde, Mwana FA, Dr. Kimei ni kicheko baada ya NEC kupindua matokeo ya kura za maoni. Vile vile katika gazeti la Uhuru kweli daima, habari kuu iliyopewa kipaumbele hapa ni yametimia, baada ya kusubiriwa kwa hamu kubwa, hatimaye majina ya wagombea ubunge kupitia CCM katika uchaguzi mkuu wa 2020 yametolewa hadharani, huku baadhi ya vigogo wakianguka na wengine kuibuka kidedea, zikiwemo sura mpya. Na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. JPM, mchakato wa kupendekeza wabunge ulifanyika kwa kina, na vile vile habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na nikiangazia katika gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, na habari kuu iliyopewa kipaumbele hapa ni kwani sisi na wao lini? Yanga yashusha makocha wawili, mastaa watano wa Kongo wafunga Airport Msimbazi, Mugalu Onyango moto kweli kweli, Dewji amaliza ubishi, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Koeman ampigia magoti Messi. Na kufikia hapo, mtazamaji wa APC TV, sina la ziada, na kwa undani wa habari hizi unaweza kujipatia nakala ya gazeti lako. Ulikuwa na mimi Gladness Zakaria.